There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Good people, good people, good people. By the way, let me tell you this. Wakati mtu amekufa huwa anakuanga amepewa a title. Waswahili wanasema hayati. Huyo ni mtu amekufa. Kwa Kisungu wanasema teret. Eh? Teret. Niseme nani sasa? Nani amekufa? Nani mkufi? Unajua hapa OCS amepata a title mpaka nimekumbuka. Wakati mtu amekufa kama saa hii tuseme hayati Mzee Jomo Kenyatta. Tunajua huyo mtu amekufa. The late Jomo Kenyatta. Yaani amekufa, ametuacha. Ni mkufi. Sasa OCS kumbe amepata title. Hey, mimi nashangaa. Lakini hii dunia iko na maneno. Hii dunia itatuonyesha maneno, visanga na masanga. Ndo manake mimi nikawa ninaangalia mara ya kwanza na nikawaambia always, siku zote in this world that we are living, bwagu upata bwagusi. Na hawakukosea Waswahili. OCS sasa anaitwa babe. Aka kajamaa kalifikiria vipi mpaka kakaandika OCS babe? How? Itakuwaje? I'm trying to think something. Hata nikasikia ofisa akamwambia, ama wewe you are gay. Unajua kuna uwezekana. Kuna uwezekana manake those gayism ilikuwa ikakubaliwa nchini Kenya. Sasa you may find that OCS is a gay. Ni haki haka kajamaa kakuja kumuita babe, hata kama mtu anadanganya, hata kama jina yamekosekana hata angemuita watchman ama mtu wa nduthi. Gay. Nani amuite babe? Na ni mwanaume huyu. Ya. Anyway, hatuna la kusema. Yasasemekana, yasapatikana na OCS yuko na makosa. Akona makosa mengi ambayo anafaa kuanza. By the way, ukianza kuhesabia OCS makosa yale amepatikana nayo, for sure OCS mahali yuko, haiwishi hata angetokelezea huko ajaribu kujidefend na mapema. Manake huyu kijana mwenyewe ako hapo kwa gate. Japo mimi simuamini. I don't believe huyo kijana. Manake unaweza ukapata huyo kijana pia ni gaidi. Huyo kijana pia anaweza akawa ni gaidi. Hapa saa hii anapozungumza na nyinyi anakaa ni kama akili yake ni punguani. Lakini ukapata ni mtu mwenye akili zake ziko sawa kabisa. Sawa kabisa. Lakini sasa kwa sababu amekutwa na amejua kweli ule mchezo walikuwa umeupanga umefika, sasa anajaribu kujizima data. Network anakata. Hey, ili muone huyu jamaa hata amekosewa na OCS. Huyu hata ndiye wa kuhurumiwa. The same way nimeona ofisa wameangalia mpaka ofisa Dennis akasema kai kai kai, huyu ni wa kuhurumiwa huyu. Huyu sasa ndiye anatuonyesha mahali OCS yuko. Huyu ni wa kuhurumiwa. Lakini ukimsikia yule jamaa hata penye anaongea, for sure unaweza ukasema ni wa kuhurumiwa. Yaani penye anakaa kama mtu mwenye akili imekuwa mentally challenged in a way that hayuko sawa. Hayuko sawa. Manake hata kama ni mtu ambaye walikuwa wamekula njama vizuri na OCS, angeweza kuongea na OCS wakaelewana, na ungemuona tu the way ana behave, hata kama alikuwa anajizima data. But you can tell yule jamaa kiukweli anakaa kama akili haiko sawa vile. Bunduki mko nazo ngapi? Bunduki ziko tatu. Yule jamaa akili haiko sawa. And I'm going to tell you the reason why OCS anaajiri mtu kama huyu. OCS ametoka kwake akawa amemwachia huyu kijana masharti ya kutekeleza. Na masharti makubwa kwa hayo Aweze kumuua DCI Fred. Na akamuexplainia vizuri mpaka akamwambia, "The tall officer, you finish that man." Na by the way, hawa watu penye wako hapo, the only tall man is DCI Fred. Sasa how do you see penye Mungu ni mzuri, penye Mungu anapenda DCI Fred, vile tabiu inaendelea kufanya kazi. Niambie sasa ni nini kingefanyika? Huyu jamaa na yeye amesimika data vizuri, manake data yake ingekuwa iko on, labda saa hii tungekuwa tunasema, Oh, what has happened to DCI Fred? What was wrong? Kwani mlienda wapi? Kulikuwa na nini?" Kungekuwa another story tofauti. Ni vizuri hii data ya huyu jamaa ilisimika mwenyewe, hata anakaa amesimika data mpaka anakaa kuambiwa hiyo kitu lazima uwezi kupiga risasi kama hujacock. Anajaribu kumfundisha, lakini jamaa data imesimika. Jamaa ni 17 years. That is a mistake kwa OCS. Kuajiri huku hata si kuajiri. This is child labor. Na yule mtoto penye anaonekana mpaka penye anasema ataenda kwao nyumbani, kuna kaukweli. Mimi hata sione, naona kama kuna kaukweli kwa huyu kijana, hata kama yeye ni gaidi, ni vile ametumika kufanywa gaidi, ni vile amefanywa gaidi na OCS. Amemuintroduce mpaka kwa mambo ya kuua, kill. Manake that is the character of OCS. Vile tumeona tangu hapo nyuma na mapema mambo yote, kazi ya OCS is to just kill. Hana shida, yeye ni muuaji. Ndio manake mpaka huyu kijana ameanza kumtrain kill. Na unaweza ukapata huyu kijana alirogwa, OCS alimroga, ndio huyo kijana wa wenyewe akae tu hivyo, awe tu hivi, akadhani ndiye amemroga, maybe asimuombe pesa ya mshahara mingi, manake paying somebody 4000, hata kama 4000, 4,000, mtu amekaa kwa geti yako in the whole month, alafu unampa 4,000. Ai, jameni, si kuna watu wengine wanajua kudhulumu wengine. Kuna watu yani ni kama walienda shule wakasomea kudhulumu wengine, dhuluma, wakasoma ikawaingia na wakashika dhuluma. Umlipe 4,000 kwa gate the whole month, yule jamaa yuko sawa. That is why mimi ninaangalia mpaka na comprehend yule jamaa yuko sawa, hata penye anaongea yule jamaa yuko sawa. Ni aliwekwa tu hapo hapo na OCS, hauwe DCI Fred. OCS akiulizwa yeye atasema huyu jamaa ni wazimu, mimi sijui, huyu jamaa ni mwenda wazimu. Na kweli akienda kupimwa mtalia rais, yule jamaa mentally hayuko smart, ako mbaya. That is why I always tell you my people, let's pray for these officers. Manake ile vita ambayo wanapishana nao, hey, angalia mpaka mabebu sasa wameingia. Bebu OCS roading, Bebu OCS joined the mission. Hey. Sometimes na nyamaza hivi najaribu kufikiria hii mambo, naona kumechamuka kweli kweli, kumewaka. Mara ni wao wanatipua mambo kwenda huku, mara ni huko kwa studio pia Taikuni anatibua, mara sijui ni wapi, mambo yamekorogeka. But I believe as long as tunaendelea kuombea Senior Dave na hawa watu wengine vile wanaendelea with this mission, everything will be successful. Mke wa OCS ndiye ataleta ukweli, na mimi niliamini since that time Elvis amezungumza hivyo and I believed on Elvis, na nikajua tu mambo itakuwa sawa. Senior Dave yuko Lamu na lazima watu waende Lamu ndio Senior Dave waweze kupatikana. So the mission lazima ifanyike hivi karibuni ili Senior Dave aletwe, na nikasema Elvis ako right 100% kwa sababu ulipoangalia kile chenye alitupea Na kile chenye kiko kwa ground kinafanana. Lazima OCS, bibi ya OCS apatikane. Kama sahii amepatikana, OCS anagongewa tena, si mmoja, ndume ngapi? Mbili, ndume mbili zinagonga bibi ya OCS. Ndio nikasema bwagu pata bwagusi. Kama OCS anajidai yeye ndiye mzee wa bakora, anajua kupiga, basi kuna wengine huko nje pia wanampigia kabisa. Wendei, Mungu awabariki watu wangu. Let's pray for these people and let's try to contribute and help them in any way possible. Tuwasaidie ili mission iweze kuwa sawa. Mungu awabariki. Let's meet on the next video.